Info Channel. Subscribe now.
Bwana, kama kawa tunashukuru kwa kuwa nasi Gangana Info Channel. Mdogo mdogo tutasogea hivyo hivyo. Subscribe chama ama mwambie mwana subscribe, sambaza malinki nini, mambo fresh itakuwa poa ile kinoma noma. Mimi naitwa Khalid Ali Gangana. Dakika kadhaa na mchizi anaitwa Frankie Mhina, ambaye of course sehemu ya watu wameshaanza kumjua, kumtambua huko, ama wameshaanza kupiga naye story kwa sababu yeye anaishi na virusi vya ukimwi, maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa hivi kuna laki ambalo linamsibu. Changamoto zimekuwa nyingi sana. Kuja hapa lengo ni kuomba msaada kwako wewe Mtanzania, umsaidie chochote kile, iwe fedha, mawazo, ushauri. Na sifa yake kubwa na ni dereva yeye, kwa hiyo ana leseni fresh ili aweze kuishi, kwa sababu anaogopa na dawa zake zile za ARV hapa baada ya muda zitaisha. Kwa hiyo katika kuishi nazo inabidi yale vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaona giza mbeleni. Lakini kwa nini sasa hivi mambo ni magumu sana? Kwani mwanzo alikuwa anaishi vipi Frank? Mambo vipi kwanza?
Poa, mambo vipi brother?
Poa, pole kwa changamoto, hongera vile vile kwa ujasiri, unafurahi. Tumepiga nayo story tunaona unafurahi tu maisha yako wewe.
Yeah, mimi nishazoea kufurahi kawaida yangu. Hata kama na matatizo nishafurahi, nishazoea kufurahi. Yeah.
Mwanzo ulikuwaje mpaka sasa hivi unataka kuja mbele za watu?
Yeah, mwanzo nilikuwa vizuri tu, yani hapa nimekuja katikati tu hapa ndio nimepata matatizo baada ya kumwamini rafiki tena. Rafiki yangu nilimwamini, nikamwachia chuma kaenda Kigoma, nilivyorudi nikakuta kahamisha vitu vyote yani. Yaani unavyojua vitu vyote vyote kachukua redio, yani kila kitu kachukua. Yeah.
Kwa redio sasa ndio imekuwa faraja yako, sasa utakuwa unasikiliza nini?
Yeah, bora yani sijui nikwambia, yani kachukua vyote unavyojua godoro, mimi naweka nimeweka sipendi kitanda, nimeweka godoro walinunulia wa Tanzania. Yeah, kajamaa kachukua vyote kaondoka navyo.
Kwa nini sasa ukimtafuta anasema?
Jamaa nikimtafuta simpati ila arabi yake ninayo. Ninayo hata ukitaka na kuonesha.
Hem, turudi nyuma kidogo. Historia yako inaonyesha wasema mwenyewe umepata virusi hivyo ukiwa gerezani. Gerezani ndio hiki ambacho kinasema tunasikia nje kwamba kule si kuzuri kwa sababu ya mambo tofauti, ama ilikuwa ni kwa njia gani sasa?
Nimepata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa njia, nikiwa gerezani kwa mambo yani kwa mtindo wa kushare nyembe ya vitu vya ncha kali. Ya labda nyembe moja mnanyolea watatu au watu watano sita. Yani kama mimi ni ndugu zangu, ndugu mradi sina ndugu sasa hivi. Ambao nilikuwa nawategemea wote walifariki. Kipindi kwa jela nilikuwa nategemea marafiki wanipe nyembe nipate na mimi kunywa ndevu ili niende mahakamani. Yeah.
Kabla hujaingia gerezani ulikuwa fresh, unaingia gerezani uko fresh, kwa sababu almost mnapima mara mbili mbili, eh? Zile mara mbili unacheki mara kwanza, mara pili. Unarudi home unasema unajisikia unaumwa nini, uelewi, unaenda kupima tena. Unagundua na maambukizi, ndio?
Ya kipindi nilivyotoka jela niliumwa sana. Ya niliumwa sana, kwa hiyo nikabidi nikaende nikacheki afya. Nilipocheki afya pale Magomeni nikaambiwa na maambukizi, lakini sijaamini, nikaenda miko wapi miko pale Mkwajuni nikapima, nikajikuta kwa nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yaani nilichukua, yani niliamaki nikaanza kulia, lakini baadaye nikabidi nikubali hiyo hali, lakini niliteseka sana, lakini baadaye nikaja nikapata misaada kidogo, nikapata nikawa na maisha yangu, lakini ndio hivyo rafiki yangu kanifelisha tena, kaniibia vitu vya ndani vyote. Ya, yani kama ni mchongo, yani kama vile kunikomoa. Ya, ili ni
Hem, twende pale kwa dalili za mwanzo mpaka ukaona kama ngoja niende tena kacheki kwa hivyo. Umesema ulikuwa unakula kula sana kucha. Kwa hiyo nafikiri kucha inaweza kuwa sababu mtu kama
dalili za virusi vya ukimwi unaweza ukawa unapenda kula kucha sana au kutoka mafua au kuumwa sana kichwa kwa muda mrefu. Yeah.
una matatizo yote haya.
Nilikuwa nakula kucha na kichwa kuuma na kutoka na mafua mepesi yale mafua.
Sio kama kula kucha wanasema sijui vitamini gani hauna nini, madini yale, chuma nini.
Sasa hapo mimi sijui, lakini nakaa na madaktari ile kina na wenyewe wananiambiaga hivyo. Yeah.
Kwa hiyo inaweza kuwa mchongo.
Yeah.
So umerudi ulikuwa na mtoto mmoja na ulikuwa na mke, si ndio?
Na yani msio mkani nilizaa naye.
Za naye. Sasa uliporudi umemwambia bana, sasa bana da mimi imetokea hivi. Yeye akasemaje? Na yeye sasa hivi yuko wapi?
Yeye yuko Zanzibar sasa hivi, yuko na mume wake. Yeye ananiambia kana ukimwi wako kwa wewe sio kwangu mimi, utajua mwenyewe na ukimwi wako. Yeah.
Yeye mzima.
Yeye mzima na mtoto mzima.
Na yeye utajua mwenyewe na ukimwi wako ulichukuliaje?
Nichukulia kama negative, lakini nikasema yani si kama changamoto tu za kama mtaani watu wanavyopita wanaonyesha na video, dogo leo ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yeah, afu nakaa kwa dem mwenyewe sijui na maambukizi. Yeah, huyo dem ambaye nimekosana naye sasa hivi.
Hem, tuambie baada ya mke wako kuzingua pale ukasikia kwamba umepata mtu mwingine ambaye unaishi naye lakini naye ana virusi, ana maambukizi.
Yeah, yeye alinipigia simu, aliniona YouTube akanipigia simu akaniambia naomba tuishi wote. Lakini challenge ilikuja baadaye.
Kwa sababu aliniambia kwamba nisifanye interview wala nisifanye kazi, yeye anaweza kunimiliki mimi. Nikasema sawa, haina shida, nikipata mchongo ananikataa kwamba anasema mimi nitamcholesha. Nikasema haina shida, lakini kuna siku moja nikawa nimejidai kama nimelala, akapigiwa simu, mimi nasikia kabisa wanasema labda wakutane gesi sijui na bwana wake. Mimi niliweka moyoni, ile iliniuma. Unajua tena kuishi na mwanamke una
Kwa hiyo anajua kabisa maambukizi alafu anaenda kuruka na mtu.
yeye sio, yaani mimi naweza nikasema sio yeye mmoja tu, sikuti yeye ana mabwana wengine wengi tu. Yeah, kwa sababu mimi sina kazi, nilikuwa
Kwa hiyo inaonekana hata hiyo kukutimua nini ili endelee na mambo yake.
ya ili yeye aendelee na mambo yake, kwa sababu yeye sijui mama yake anakuja, nikasema haina shida, kama sasa hivi ndo kaniambia niondoke, haina shida, mimi nitaondoka. Kwa hiyo sasa hivi mimi changamoto imekuja hivyo, kwa hiyo lazima nirudi tena kwa dada yangu mmoja, anaitwa dada Fatuma pale, ili yani tuseme na yeye ana majukumu, ili nipate tu kuoga, ili nikipata angalau nipate godoro, Mungu akijali nipate godoro tu pamoja na kodi hata miezi mitatu nipate kuendelea na maisha yangu. Mimi sipendi kuomba blaza, napenda kufanya kazi na leseni hapa, sema ndio hivyo, michongo hamna.
Muda gani ambao sasa umejigundua na unaishi kwenye hali hiyo?
Sasa hivi miaka yani kujigundua vipi? Nielewesha.
Kwamba umegundua tangu ugundulikane una maambukizi hayo mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi na kama miaka 5. Yeah.
Dawa hizo ulianza kule.
Tumia dawa mwaka jana. Ila mwanzo nilikuwa sijatumia dawa.
Dawa hizo ni kila siku.
Kila siku nakunywa kidonge kimoja. Yeah.
Muda fulani mpaka muda fulani.
Yaani kama umeweka saa 3 kamili sina natakiwa sipite hata dakika moja. Saa 3.
Haujawahi kumesi wewe.
Yeah, sija kumiss. Yaani sasa hivi kwa sababu ni changamoto, kwa sababu kama sasa hivi demu kanifukuza pale kwa sababu anajua huyu ana pa kwenda. Hata nimemfukuza hana pa kwenda kwa sababu kuna watu walikuwa wananipa support na waficha. Unajua tu niongee ukweli, nilikuwa nawaficha mimi naishi wapi kwa sasa hivi, nilivyoibia vitu nilikuwa sijawaambia. Kuna watu walikuwa wananisupport lakini kawa wetu nawaficha. Unaelewa? Kwa sababu changamoto sasa hivi nasema dawa hizi nikizimaliza sitatumia dawa.
Tuonyeshe kwanza watu hizo dawa. Na ule mchongo wa tulisikia kuna mchongo wa sindano sijui kwa mwaka mara moja nini nini.
Ule mchongo yani kwa Tanzania bado, labda kwa Kenya. Yeah, ule mchongo kwa Kenya.
Lakini hiyo itaweza ikawa vizuri eh.
Kadi yangu umeona hii kadi yangu. Simona na details zote. Yeah, hizi hivi ni vidonge, umeona? Sitaki kuvionyesha sana, umeona? Yeah.
Na hizo ndo RV.
Ndo RV zangu, yeah.
Hebu
Hii ndo RV. Yeah.
bana, hii ndo mambo yenyewe.
Hii ndo kadi yangu ya hospitali. Umeelewa? Ndio maana nikasema hivi vidonge hivi nikivimaliza sitaki tena kutumia dawa kwa sababu changamoto ni kubwa, inatakiwa nipate chakula.
Vipi sasa, si ndo unajihatarisha zaidi usipotumia?
Ya, ndio maana nikasema lolote liwe, kwa sababu mimi sasa hivi watu wataona labda, yani sijui nikwambiaje. Yani kuna unakuta mtu labda anakuwa anakusaidia bwana, unampigia simu saidia hata hela ya kula, kwa sababu mimi sijapata kazi bado. Anakuwa anakuambia bwana, wewe bado tu hujafa mdogo wangu. Umeelewa? Ya, inakuwa iko hivi. Ndio maana mimi mwenyewe chaka sasa hivi nimekata kama vile nami nimekata tamaa bro. Ya, itavyokuwa iwe.
Kwenye vituo hivyo wapo watu wengi ambao unafahamiana nao, unajua kwamba nao wanaishi hivyo, labda mna magrupu wa WhatsApp na mnawasiliana
Wenye maambukizi ya ukimwi wako ni wengi sana brother. Wako ni wengi sana. Yaani nichokuwa naomba kama mashirika ya wanashirikiana mambo ya virusi vya ukimwi wangenichukua mimi, niko tayari kwa sasa hivi nifanye nao hata labda matangazo, kufanya nao kazi.
elimu zaidi.
Ili nitoe elimu zaidi, ili na mimi niondoe changamoto, yani sasa napitia changamoto nyingi kwa sasa hivi.
Kwenye mawasiliano yenu na washikaji wanasemaje wao ambao wana maambukizi nao wapo vipi? Watu wanakata tamaa ama ni maisha yanasonga?
Wakati tamaa, kwa sababu cha muhimu kazi, upate kazi na uwe unaamka unaenda kujitafutia riziki upate kula ili uendelee na dozi yako. Umeelewa? Saa ipo siku utakufa, lakini unakuwa unajiweka sawa.
Taja namba yako mwanangu, watu wasikie hapa. Lolote, mtu mwenye kitu chochote, mwamba ana kazi ana nini na kama hivyo tena, kwa hiyo akili haijakaa sawa.
Namba yangu 0747 14 24 86.
Ngapi?
0747 14 24 86.
Ile kwenye Instagram nini Frank?
Frankie, natumia Frankie Platinum Instagram, Frank Platinum.
Nini bro?
Ya, nampenda tu Diamond. Diamond yani sisi nikwambiaje? Yani sibidi nikwambia hichi kitu lazima niongee binafsi. Nishai kuongea kuhusu Diamond. Diamond mimi nampenda kwa sababu yani hamna msanii kama Diamond. Hata ukiangalia Instagram yangu nampost sana Mondi. Yani wewe chunguza Instagram yangu. Nampost sana Diamond kwa sababu Diamond, yani sijui nikwambiaje. Sijawahi kukutana naye, sijui nikikutana naye sijui itakuwaje. Yani nampenda, anafanya vizuri, ana roho nzuri kama vile kamsaidia Zuchu, umeona? Ya hivyo bla.
Kwa hiyo mwanangu unasikiza ngoma zake zile nini mama boko ni unacheka ni kama hamna lolote lile.
Ya, ndio hivyo, ndio maana nakwambia mimi nampenda sana Diamond.
Kuna watu wakikuona hivi nini masista du nini vipi? Hawapindui.
Yaani kupindua ni kunipenda. Kupendwa kukupo, mbona kwenye YouTube wananitongoza?
Alafu kuna mtu unasikia alikutongoza ukaruka naye.
Nimeruka naye lakini hana maambukizi yule kapima.
Mzee baba alipima baadaye.
Alipima lakini sasa hivi kaolewa na yuko vizuri.
Ulimwambia.
Nilimwambia mimi na mtindo wa kumwambia mtu kabisa. Yeah.
Sasa kwani usingemkataa Frankie?
Kumkataa kwa sababu ndio aliniambia, ananiambiaga mimi kwamba muongo, natafuta kiki ili niwe star, kwamba mimi sina maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwamba mimi nakunywa panado. Yeah.
Mpaka sasa hivi haamini.
Mpaka sasa hivi ananiambia wewe una virusi vya ukimwi.
Sasa lakini unajua hiyo mambo ya kiki sometime inategemea ni kiki gani. Huwezi mtu kujichulia, lakini wapo miamba imesema imekufa bwana, watu walisema walikufa. Unajua hizo mambo hizo.
Lakini kwa nataka nikwambie kitu kimoja, na namba yangu ya nini ya WhatsApp 0788 540 869. 0788 540 869 ya WhatsApp hiyo. Yeah.
Watu tutawasiliana naye kupata details.
Yeah, detail, yeah.
Oya, mimi namuita Bisho Bitonga Frankie Platinum Bebe. Amekuja hapo kwa ajili ya kuomba mchongo. Bwana pole sana mwanangu, lakini pamoja sana bro.
Asante sana. Lakini mimi natakiwa nizoee kufuka, yani kucheka hata kama na matatizo, yani kawaida yangu.
Haina shida, watu watakuwa cheka Frey Frank bana, vipi bwana?
Gangana's Info Channel. Subscribe now.